Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuona bwana video ambayo ya Kajala Masanja akiwa anakula vibe, Kajala Masanja akiwa ana enjoy. Hapa watu wakaanza kumshambulia sana kwamba bwana Kajala Masanja vitu gani hivyo ambavyo anavifanya? Kajala Masanja nini hiki ambacho nakifanya? Kajala Masanja vipi bwana, imekuwaje tena? Unaona bwana. Sasa Juma Lokole yeye kama tunavyofahamu yuko upande wa Kajala Masanja. No matter what, afanye zuri afanye baya, yeye Juma Lokole atakuwa upande wa Kajala Masanja. So hata kwenye video pia Juma Lokole amekuwa upande wa Kajala Masanja. Namtetea bosi wake, anamuona kwamba bwana kila kitu ambacho anakifanya ni anapatia. Kila mmoja aishi maisha yake, hakuna kuingiliana katika maisha. Kama wewe unaona Kajala Masanja anakosea, baki hivyo hivyo. Mwingine anaona anapatia, basi anabaki na yeye hivyo hivyo. So yeah, ndio hivyo. Juma Lokole bwana ameposti hapa video ya Kajala Masanja akiwa na enjoy, akiwa anavaibika yeye. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema we bosi wangu mimi Kajala Masanja, mtoto mteke, mtoto mteke mteke, mtoto nyama ziko mahali pake. Yakaja akasema we naye Ramadhani basi angalia, usiposti chupi nje, heshimu mwezi bro. So hapo anamwambia Juma Lokole aheshimu mwezi. Yakaja akasema kwamba sio kila mtu ni Muislamu bwana. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba mtu amefunga, unatafuta nini Instagram? Mbona wengine wakifunga hawajinadi, ni kimya kimya tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo siku zingine ndo waposti, tuacheni unafiki, sio muda fulani siku zote waposti. Anasema kwamba vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu na sio kwa mwezi fulani tu. Kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo mno huyo, kama la watoto wanabombea kliniki, sijui maana gani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kamtia uchizi mzee wa watu, kwa sababu kwamba upuuzi mtupu. Mbona watu wa umri wake wenzie wanajiheshimu, huku Wakristo wanafunga kwa rezima, Waislamu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yeye ni dini gani huyo bosi wako Juma Lokole? Hata kama Juma Lokole anakulipa, ila muda mwingine angalia vitu vya kuposti, upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwingine akaja akasema watu mmekazana chupi kubwa chupi kubwa. Sasa sibeendana na ukubwa wa eneo, kwani hamuoni eneo la mstatili lilivyopana? Sema anacheza aibu naona mimi. Kwa sasa kwamba ombea Mungu akupe hekima, utayashinda ya dunia. Maana Mama Paula, shtuka basi, acha kuwa type ya wale. Mwingine pia akaja akasema kwamba chuma cha zamani kimegoma kupata kutu, kina makali ya kisasa. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu angemwacha Costa Titch akamchukua huyu hata kidogo. Kuna mambo yamezidi. Pia akaja akasema yani da, hata haipendezi kabisa. Yani na hilo lichupi lake kubwa la kukunia nazi mtu mzima hovyo. Anasema kwamba anafanya mambo ya watoto. Mwingine pia akaja akasema mama mtu mzima anadhalilika jamani, lo huruma nyie. Anasema kwamba kutojitambua huku nako ni shida, Mungu atuhurumie. Kwa sababu kwambira mama huyu naye jamani na mchupi wake huo limekomaa utafikiri John Cena. Mwingine pia akaja akasema anajiona anatukomesha, kumbe anajizalilisha. Kwa sababu kwamba hivi Juma Lokole usipopostigi hizi huwa unamaanisha hufurahii kabisa eti na waga labda hatukusifii, au unatakaga kuwadhalilisha hawa au uone maoni ya wananchi. Maana mimi siamini kama huwa uko proud na hizi video. Hata nimeyapa kwamba hata nimeyapa sauti hayo maneno yako, We bosi wangu Kajala Masanja mtoto mteke. Anasema naona hiyo sauti imejaa kejeli walai. Pembeni unamcheka na kumtukanisha kwa watu. Mwingine akaja akasema da, umri alionao ni wa kutubu, lakini bado akaikumbatia dunia. Allah ni nusuru na kizazi hiki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikifikisha umri kama wa huyu dada nazidisha sana kutubu kama nitakuwa hai insha Allah. Mwingine akaja akasema amekuwa kama bodyguard, amekuwa kama bodyguard. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada alikuwa hata hayuko hivi kabisa, haoni drama, huoni drama za hovyo, alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini sasa hivi naona kabadilika sana, sijui nini, sijui nani pia anamkomoa nani, eti ndo kashiba dini huyo. Mungu nisaidie, msaidie pia mja wako kachizika. Yeye akaja akasema kwamba yani anajikomoa mwenyewe. Katika mastaa waliokuwa wanajiheshimu ni huyu mama, ila sasa hivi ni zero kabisa. Kama anaweza kufanya haya, anamfundisha nini mtoto wake? Kwa sababu kwamba chupi kubwa kweli yani. Yakaja akasema na wowowo lake ni kubwa, si lazima awe na chupi kubwa vile vile jamani, au? Huyu akaja akasema ndio maana Dar es Salaam mvua imekuja kwa kasi sana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema bora kukosa mali kuliko kukosa akili na hekima ya kujitambua. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani afu watu wanamtukana Paula wakati amerithi. Yakaja akasema kama hajielewi huyo fyonza, kwa sababu kwamba alafu msichana alifunga mdomo kwamba alafu mchana alifunga mdomo koma mie. Yakaja akasema Allah mwenyewe ndo anajua ipi sahihi ipi sio sahihi, sijaji mtu na kutakia Ramadhani Karim. Mwingine pia akaja akasema aisee, hapana hii jamani, kwa sababu kwamba anajua kujizaririsha huyu na chupi lake la abuku la buku hilo kama utumbo do. Mwingine pia akaja akasema wakati watu kama hawa wana mchango mdogo sana kwa taifa hili la Tanzania. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.